Naam, kawaida ukisoma katika vitabu vya kihistoria, ukikaa na wazee waliotangulia kuishi, kila siku wanakuambia kwamba vijana ndio viongozi wa kesho. Lakini katika nchi yetu ya Kenya tuna bahati, maanake tumeweza kupata viongozi vijana wengi tu ambao wanawakilisha nyadhifa tofauti tofauti, kuanzia za uwakilishi wadi kwenda moja kwa moja kwa ubunge, na pia kuna baadhi ya vijana ambao wameshikilia nyadhifa za useneta. Hivyo basi, kabla kusubiri na kuangalia matokeo ya uchaguzi mkuu ujao, ni vyema tukae na vijana wengine ambao wapo bungeni wazungumze nasi kuhusiana na uongozi wa vijana hapa nchini Kenya na yale ambao wameweza kuyafanya wao wenyewe. Wanadhani wamekuwa ni mfano mwema ama vijana kidogo wanaungulika kwamba hawajawakilishwa vizuri.
Na ndio tuko nao hapa hii leo, mbunge wa Butere Tindi Mwale, mbunge wa Mugirango ya Kusini Silvanus Osoro na vilevile kabisa John Kiarie.
Naam, na moja kwa moja nafikiri kile kitu ambacho hatuwezi kukichelewesha, mwanzo asanteni kwa kuja, ni mchujo. Nafikiri nyote mmekwenda katika mchujo. Nafikiri ni mmoja tu ambaye hakusonga zaidi kwenye mchujo, maanake yule mwenzake wa Ford Kenya alikuwa amesema kwamba Silvanus tutamwachia nafasi yaendelee, yeye akaamua kwamba kubakia na kufanya kazi katika kikosi kile cha naibu wa rais William Ruto cha kutafuta urais wa tano wa jamhuri hii ya Kenya. Lakini mafunzo gani mmeweza kuyapata katika michujo kwa ujumla kwa vyama vyote, hususan kwa vijana waume na wanawake?
Asante sana ndugu zangu. Nilikuwa nataka tu kueleza pia mimi niliitwa na Baba Raila Amolo Odinga na akanieleza ile kazi nimefanya na pia ile rating yangu niingie katika chama cha ODM, na nikakuwa wa kwanza katika chama cha ODM kupewa direct ticket.
Ehe.
Kwa hivyo sikuenda kwa mchujo, ili hali nilikuwa nimetarajia mchujo katika chama yangu, lakini wakati niliketi na baba na akanisihi nimuunge mkono niingie katika chama cha ODM, na nikaingia na nikapewa direct ticket, na niko tayari kumenyana kwa kinyang'anyiro cha eneo la Butere.
Naam, na tuzungumze kuhusu michujo kwa ujumla, maana sasa hivi uko tayari kwa tiketi yako ya ODM. Tuende kwa michujo, tukizungumza kuhusu uwakilishaji wa vijana. Vijana wengi wametafuta hizi nafasi katika vyama tofauti tofauti. Kuna baadhi wamefaulu, kuna baadhi hawajafaulu. Imewafunza nini nyinyi kama vijana?
Kwanza kabisa niseme kwamba mimi nimekuwa katika mstari wa mbele kusimamia mchujo wa chama cha UDA, na nilisimamia kaunti ya Nairobi na kaunti ya Nyandarua. Kile ambacho nimejifunza ni kwamba mwananchi ndio kuamua, ya kwamba haijalishi wewe umekaribia kinara ama kiongozi wa chama namna gani, njizi gani, ni mwananchi tu ndio kuamua, kwa sababu nilipata surprise nyingi sana mimi mwenyewe nikiwa nimesimamia haswa kama Nyandarua, ambapo niliona seneta wa kule akibwagwa na kijana mdogo sana, seneta ambaye ameserve the entire 5 years, akipata kura kama 12,000 peke yake, na kijana yule akapata is actually 29, mtu wa miaka 29 peke yake amepata about 98,000. Kwa hivyo nilikiuliza tu wananchi walikuwa wanasema kwamba haijalishi vile wewe umekaribia kinara wa chama, haswa kwa chama cha UDA, kwa sababu UDA kiongozi wetu alisema kwamba nyinyi endeni, vile utaongea na wananchi shauri yako. Na ndio maana umeona kwamba kule Bomet msichana mdogo wa miaka 24 alichaguliwa, kule Nandi mwingine mdogo wa miaka 28 alichaguliwa. Hiyo inaonyesha kwamba sisi haswa sisi wa UDA, demokrasia, jina demokrasia haswa inafaa kutambulika kwa chama cha UDA na kwa mchujo in general. Tumejifunza kwamba kila mtu ajitetee. Rafiki yangu Kiarie ambaye yuko hapa KJ, ingawaje tumekuwa tukiandamana na yeye ku campaign kwa na rais wa tano ambayo tunaamini William Ruto, aliambiwa pia aende kwa ground atafute kura, na nafurahia kwamba leo kwanza nimpongeze, alishinda kwa sababu ilikuwa kinyang'anyiro ambacho ilikuwa kali sana, lakini alienda kabisa akajitetea na akashinda. Kwa hivyo vijana waliweza kuongoza generally kuanzia chama cha UDA hata ODM hata hizi zingine, niliona vijana walijikakamua kabisa, although kwa nomination mafunzo mazuri yangefaa kutolewa kwa UDA, kwa sababu kidogo wapinzani wetu wao mingi, kama umesikia rafiki yangu hapa, yeye aliitwa kwa gari akapewa direct ticket, wengine wakaitwa kutoka kule Siaya, mzee Orengo akapewa. So hiyo ndio shida, Lakini sisi yetu ilikuwa nomination ya free and fair.
Kwa hiyo kama yeye aliitwa kwa gari na wewe ukaitwa kwa nyumba na wewe mwenzako akaambiwa kuachie uchukue bana sasa.
Hapana,
Kabisa.
jamaa alitafuta kiongozi, yeye jamaa kiongozi wake ni Moses Wetangula, ni Ford Kenya.
Alafu kuchangia tu kidogo.
Yeye alikuja akasema kwamba yeye kwa sababu sisi hatungeenda mchujo Ford Kenya na UDA, hatukuwa tuende. Alikuwa aende kwa debe. Lakini akasema kwamba wacha aongee na kiongozi wake, kinara wake ambao ni Mheshimiwa Moses Wetangula.
Kuchangia kidogo.
Akasema yeye anataka kusimama 2027, wakati huu ameona kidogo hataki ku tuendelee hivyo.
Kwa hiyo huenda mlifanya ile inaitwa zoning.
Hatukufanya zoning. Mimi nilikuwa tayari kumface, lakini hakuja kwa sababu hatungefanya mchujo, tungeendelea tu.
Unajua ile
Bila shaka.
Kunayo mengi mafunzo niseme, ili nichukue awamu yangu katika mjadala huu. Kunayo mengi mafunzo ambayo tumejifunza na mchujo huu, na yote 9 10 ni kwamba vile Mswahili anavyosema, wengi wape, usipowapa watajichukulia. Wananchi kule chini wanaongea. Serikali haijakuwa ikisikiza wananchi kwa miaka 4 iliyopita. Wananchi wamesema yale ambayo tumekuwa tukiwaambia hamjayasikia, tutawaambia kwa debe. Na tumeiona kwenye mchujo kwamba watu ambao hawajakuwa wakiandamana na wananchi kwa miaka 4 wanaadhibiwa. Na mwananchi amesema kwamba tunapenda vyama vyetu na tutajaribu zaidi kuvijenga vyama vyetu. Iwapo chama kitaonesha kwamba hakina demokrasia, basi wananchi wanasema wataitafuta demokrasia penginepo. Ndio kwa maana ukaona chama cha UDA kilijitahidi zaidi kuweka mikakati ambayo inastahili ili mwananchi apate nafasi ya kusema yule ambaye anamtaka awakilishe katika uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8. Lakini vyama vile ambavyo viliamua kwamba majadiliano yatafanywa kwa maboardroom yaliyofungwa, kwa mabedroom na kwa magari, mumeona yale ambayo yanatendeka. Nilipokuwa naingia hapa katika studio zetu za Citizen, nimeongea na walinzi pale nje. Walinzi wameniambia kulikuwa na uvamizi usiku wa kuamkia leo. Watu walivamia studio hizi wakileta malalamishi kwa sababu ya direct nomination ambazo zinafanyika kwa chama cha kina Tindi Mwale na katika mfumo wao wa Azimio, kwamba wananchi wameghadhabika. Wamesema vyama ni sisi tunajenga, wanaoitwa wanachama ni sisi. Kwa hivyo wakati mnajifungia kwa marumu mnafanya maamuzi na mtuhusisi sisi, wananchi wanasema wataadhibu watu kama hao. Lakini pia masomo mengine ambayo tumesoma katika mchujo huu ni kwamba hali ngumu ya kimaisha ambayo tunaishuhudia wakati huu is unprecedented, kwamba hatujawahi ona mambo yakiwa magumu vile yalivyo wakati huu.
Tutakuja hapo, tutakuja hapo.
Na nasema hivi kwa sababu inahusiana na mchujo. Jambo moja tu, kama sisi Dagoretti Kusini tuliamua hatutafanya yale maposta.
Naam.
Mnajua yale maposta ambayo hubandikwa kuta zima, yanachafua kuta, yanachafua barabara. Kwa sababu ukiangalia posta ambayo tulikuwa tunaipata kwa shilingi 9 mwaka wa 2017, saa hii posta tunaipata kwa shilingi 22. Mwananchi akiwa pale, akiwa na njaa, aone wewe unaharibu pesa. Hii posta kwanza uwekwa na unga na sukari. Mwananchi yuko njaa pale, anashuhudia wewe kazi yako ni kupaka unga kwenye posta na kubandika. Wataona hivi kwamba ni kama wananchi hawa viongozi, they do not care about the plight of the people. So hata ubunifu umekuwepo katika mchujo huu. Unaona kwamba kama ni mabango, unachagua mabango ambayo hayatumii pesa kiholela ama hayawaghadhabishi wananchi kwa wakati mgumu huu wa
Naam.
Nikiguzia tu kidogo kwa sababu ameongea kuhusu chama yangu ya ODM.
Naam, twende tena.
Jambo la kwanza nataka nieleze mandugu zangu wawili hapa. Tuongee ukweli. Tuko kwa televisheni ya kitaifa. Tukienda katika mkoa wa Pwani kama kaunti ya Mombasa, ni wapi UDA ilifanya uchaguzi? Hakuna. UDA iliita watu kwa boardroom, ikaamua huyu atakuwa mgombea wa governor, ubunge, useneta. Hakuna mahali ilifanya. Tukienda hata kwetu huko Uluyani, Kakamega, ni wapi walifanya uchaguzi? Waliita wakasema Malala atakuwa governor, Khalwale akuwe senator. Tukirudi hata huko Butere penye natoka, hakuna uchaguzi yoyote imefanywa ya UDA.
Na ODM imefanya wapi?
Chama cha ODM, kidogo tu nikueleze, chama cha ODM kilibadilisha katiba, kikasema kitakuwa tunatumia ile opinion poll Inatumia delegates na pia inapiga kura. Kwa hivyo kuna eneo kadha wa kadha ambayo tumepiga kura, tumefanya hiyo uchaguzi na tumefanya digital, sio maneno ya forms ambayo watu wanalia kama Jagwa nimeona analia ya kwamba kuna makaratasi ilikuwa marked kisiri na ikawekwa kwa mabox huko Starehe, na ndio maana amepoteza.
Wapi?
Kwa hivyo tuseme ukweli, msiseme maneno ati UDA iko clean, sijui imefanya uchaguzi
Peaneni pasi.
Password.
huu, hiyo ni uongo. Ukweli ni kuwa UDA ndio imecherish, yani imeeneza boardroom politics, na sana sana Nairobi. Mbona Margaret Wanjiru mbona analia mpaka wa leo? Si mungempeleka nomination na Sakaja?
Ajalia.
Mbona mnasema Sakaja kuwe mbele, mtusifanye nomination Nairobi, alafu mnajidai hapa? Tuambiane ukweli ya kwamba chama cha ODM kimefanya digital nomination ambayo haina ukora,
Kidero alipewa nini?
Na mtuja katika hili swala Silvanus, maana nilizungumza kwa sio tu kwa kichama zaidi lakini kwa vijana zaidi. Kama mfano aliotoa katika kaunti ya Mombasa, tuliona viongozi wa Mombasa walikuja kwa naibu wa rais na wakaafikiana, kina Suleiman Shakombo wakachia kina Mwaima, kina Shalo wakaweza kupata, wengi walipata nafasi, kina Mohamed Ali na wengineo. ODM pia wameweza kuyafanya juzi, wakamwambia Shabali atulie, Abdulswamad aweze kuchukua nafasi. Kwa ufupi niulize hili swala la mazungumzo na viongozi wa chama kuwaita wawaniaji na wakaelewana, unadhani ndio mtindo ambao taifa ukumbatie katika siku za usoni, ama unadhani kwamba mchujo ndio kitu pekee kitaridhisha wananchi? Bila kuangalia mfumo wa vyama, tuangalie katika mtindo huu unafaa ama hufai kama Silvanus.
Wacha nijibu kwanza nikisema kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni tofauti sana kwa uchaguzi ambao umefanyika awali miaka ambayo imepita. Uchaguzi wa mwaka huu kidogo kulikuwa na changamoto ya corona miaka kama mbili ambayo imepita, na kwa hivyo wanasiasa wengi hawakuweza kupata nafasi ya kuongelesha wananchi, na economy pia kidogo ilikuwa shida, na tunaelewa kwamba kufanya mchujo kwa chama ama kwa vyama ina gharimu pesa mingi, ina gharimu hela mingi sana. Nikitumia mfano kwamba nilikuwa tena kwa mstari wa mbele kusimamia kura za Juja, Msambweni na pamoja na Kiambaa, na kule tulifanya ile tunaita scientific opinion polls. Ile results ambayo tulikuwa tunapata kwa scientific opinion polls wakati kura zilikuja, ilikuwa tu hivyo. Baada ya kura ilikuwa very scientific and clear. Wakati tulifanya pia Bonchari, ilikuwa inaonyesha kwamba tutakuwa namba 3 constituency, na ilikuja hivyo wakati kura zilipigwa. Kwa hivyo vyama vyote viliamua kwamba wakati huu badala ya kuelekea kufanya nomination ambayo ni very expensive. Kuna watu kwanza ulipa hela za nomination, lakini kidogo ground hawana kabisa na wanaharibu tu, chama inagharimu chama hela nyingi sana kufanya mchujo. Na kwa hivyo wakati huu napongeza vyama vyote, waliketi chini kivyao, kila mtu akasema kwamba, kila chama kikaona kwamba wacha tuketi chini tufanye scientific polls, tuamue kama huyu ako mbele. Na hiyo scientific poll inakuanga factual.
Lakini watu wanalia, Silvanus, katika scientific poll watu wanalia, tumeweza kuona wengi wamejitokeza, ndio maana idadi ya wagombeaji huru kufikia leo hii.
Wengine ulia.
Inaendelea kuongezeka na wengi wao walikuwa kwenye vyama kabla ya shughuli zima ya uchaguzi.
Sasa wacha nijibu hiyo. Unajua siasa hii huwa na maneno mingi sana.
especially UDA.
Watu wanalia kwa sababu wenzetu kutoka upande ule mwingine walisukuma bill katika bunge ya kulazimisha mgombea yeyote awe ndani ya chama 4 months ama miezi 4 before end elections, na wakaonelea kwamba wameshinda. Lakini sasa hiyo ndio sasa watu wanalilia sasa hivi. Ingeachwa wazi wakati kama vile ilikuwa, watu wangekuwa wanasonga kutoka hapa wanaingia chama ingine. So wanalia kwa nini? Kila mwanasiasa hata akiwa tu mmoja namna hii, uambiwa na watu, huwa na wafuasi hata kama ni wawili ama watatu. Na kila mwanasiasa hata wakati anashindwa. Mimi nilisimama kiti cha Embakasi South 2013 na nilipata kura 300. Yule ambaye alikuwa wa kwanza alikuwa na kura 40,000. Lakini nilikuwa naona anashinda, na kwa hivyo vile nilinyimwa ticket na ODM wakati huo, nililia, nikaenda chama ingine nikapata kura 300 eventually, lakini nilikuwa nalia na watu wangu 300. Kwa hivyo kulia si shida, lakini bado lia, jiulize utashinda kule mbele.
Lakini Silvanus, kidogo tu, kulia ni kama wanaamini kwamba demokrasia ikufanya kazi. Unaona kama ambaye labda kimtazamo wao ni kwamba
Na umuhimu ni huu, Bwana Rashid.
Demokrasia, wacha nikueleze. Katika chama kiko na katiba.
naam.
Katiba inaruhusu mazungumzo. Katiba ya chama ya UDA kwa mfano inaruhusu opinion polls, inaruhusu nomination. Kama chama leo kitaamua kwamba kwa Dagoretti ya KJ watatumia mchujo, Hakuna kile atafanya kwa sababu ni chama. Chama kiko na structure. Na wewe ukiingia chama lazima usome katiba na ukuwe tayari kwa mind yako ya kwamba ninaweza ambiwa naenda mchujo, naweza pewa direct ticket, naweza ambiwa niende opinion poll. So usiingie tu chama bila kujua sheria ya chama. Kwa hivyo wacha kulia kwa kutumia mbinu moja ambayo sheria inaruhusu. Kwa hivyo si kinyume na sheria, ilikuwa within the law. So ukilia usilie, chama inasema tunaweza tumia opinion poll. Yes.
Kwa hiyo unasema kwamba
Nikisema ni mafunzo yapi tumejifunza na nomination hizi?
Unajua jambo la
Tumejifunza kwamba uongozi kwenye chama ni muhimu zaidi. Ukiangalia jinsi ambavyo chama cha UDA kimetekeleza safari hii ya mchujo, utaona kulikuwa na uwazi na ukweli tangia mwanzo kwamba ulipojisajili kama mgombea wa kiti katika UDA ulipata stakabadhi ambazo zilikueleza kanuni za chama na ziliwepo kwamba kutakuwa na mchujo ambao utaamua yule ambaye atapeperusha bendera ya UDA. Na kwenye mchujo huo walisema kwamba kuna uwezekano kwamba kuna eneo ambazo zitafanya consensus ambayo ni majadiliano. Kuna eneo ambazo zitafanya interviews, kwamba uende pale na ufanye mahojiano panel, kama vile mlivyomuona mgombea wetu wa urais alijiwakilisha mbele ya kamati ambayo ni ya chama na akaweza kutoa stakabadhi zake na kuonyesha uwezo wake wa kuwania kiti hicho. Pia kinasema kwamba kuna uwezekano kwamba kutatumiwa opinion poll ama kura ya maoni ambayo itafanyika kwa njia ya kiscientific ambayo itathibitisha nani ana umaarufu zaidi. Lakini pia ilikuwa inasema kwamba ikiwa kuna wagombeaji zaidi ya wawili kwenye kiti ambao hawasikizani kwenye mbinu hizi, itawabidi waende kwenye mchujo, kama ilivyokuwa eneo kama Dagoretti Kusini. Ilitubidi tuende kwenye mchujo ili ninapopeperusha bendera ya UDA niwe na ile ambayo wazungu wanaita legitimacy. Lakini Tindi Mwale akasema kwamba ati kuna sehemu ambazo majadiliano yameibuka na kiongozi. Nimpe mfano wa Nairobi. Tindi, Nairobi sio Kakamega. Nairobi kuna mambo fulani ambayo lazima chama kiweze kutia maanani, ambapo kinaamua ni nani ambaye atapeperusha bendera. Tupeane mfano wa kiti cha governor mjini Nairobi. Njia ambayo UDA imetumia imekuwa ni njia ambayo haijaleta malumbano kama yale nimesema inawafanya watu kuja kwenye studio za Citizen usiku wa manane kulalamika. Hujasikia yeyote akisema kwamba amegandamizwa na process ambazo zimepitishwa.
na labda nikukatize tu kidogo.
Nikasema umuhimu ni huu kwamba kuna uongozi, kuna uongozi mzuri,
Kuna maeneo kama vile Kipipiri ambapo kulikuwa na mtafaruku huo, ambapo tulikuwa kule kwenye Hustler Center tukiwa tunaangazia swala zima la mchujo, na maeneo kama Kipipiri kulizuka mazungumzo baina ya Muhia na Kagimbi, lakini mazungumzo yao hayo hayakuwa yenye kuafikia ni nani atakayesimama, lakini pale nyumbani kulingana na jinsi wale ambao walikuwa wamefika pale wakifuatana na yule mgombea wa ubunge Kagimbi, wanasema kwamba yule Muhia alienda katika eneo hile na kusema kwamba yeye wameafikiana na kwamba mchujo usifanyike. Mchujo ukakosa kufanyika na akawa ni mwenye kukabidhiwa tiketi.
na mimi nafurahia ukileta jambo kama hilo, ati kwamba UDA imefanya mchujo Kenya nzima, katika kaunti zote, katika eneo bunge mingi zaidi, na kati ya hiyo kazi yote utaweza kutuletea kisa kimoja tu kwa mchujo huo wote.
Lakini jana studioni
Hapo nilisimamia hiyo ni Nyandarua.
Na hiyo ni kumaanisha kwamba general,
Kiarie, hapo ulipokaa jana, hapo ulipokaa alikuwa amekaa Jesse Jasper Muthoni akiwa na malalamisho yake kuhusiana na masuala ya mchujo UDA.
Kupe kingine. Yes.
Hapo ulipokaa Silvana Sosoro kwa amekaa jana Jango Patrick Wainaina.
Alishindwa.
Ndio nasema akiwa pia analalamika kwamba hakuna uwazi na usawa. Kwa hiyo nafikiri tukiangalia chama tutapata suluhisho, lakini tukiangalia utaratibu wa michujo, kwa sababu kila chama
ndugu yangu Rashid,
na
kina
ndugu yangu
ndivyo
mahali ni kama vile Tindi
Rashid,
nilivyokuwa nasema,
hawezi lalamika kwamba Homa Bay pia Dero lilia na akaamua kwenda kwa,
yeah. Ndugu yangu Rashid, mimi nakubaliana na wewe. Unajua shida ya viongozi wenzangu ambao wako kwa UDA hawatakangi kubali ukweli. Mimi nakubaliana na nyinyi ya kwamba hii mchujo kuna dosari ambazo zilikuwepo. Mimi sikatai hiyo, mimi nakubaliana nayo. Na sababu kubwa ni kwamba hii sheria ni mpya. Hii mfumo ambao tumeanza negotiated democracy ni mpya. Ilipata watu wengine ile tunaita kwa kimombo off guard. Kwa sababu mtu alikuwa na campaign akijua sitaenda nomination, alafu inabadilishwa, anaambiwa hapana, Katiba ya chama ilibadilika, tunaenda kufanya opinion poll. Ile jambo ambalo nafaa tuzingatie katika bunge ambalo linakuja ni kujifunza ya kwamba tu set sheria, tuweke sheria ambayo inachagua ni nani anafanya hiyo opinion poll. Kwa sababu hauwezi sema tu opinion poll from any firm is credible to tell somebody that huyu apewe ticket na huyu mwingine asipewe. So tukuwe na mpangilio, tutoe hiyo dosari mingi mingi ambayo watu wanalalamika. Kama ndugu yangu hapa anasema Kakamega sio Nairobi, lakini ukiangalia ile formula wametumia Nairobi ndio ile wametumia Kakamega. Deputy President William Ruto aliita Malala na Khalwale wakanegotiate na wakaamka kwa TV mbele ya kamera wakasema wamekubaliana huyu akuwe governor, huyu akuwe nini? Senator. The same thing yenye mmefanya hapa Nairobi. Kwa hivyo tuambiane ukweli, mimi nakubaliana na nyinyi. Hii nomination ilikuwa na dosari.
Hukuniruhusu nimalize. Nilikuwa nasema kwamba Tindi ajihusishe jinsi ambavyo sisi tunajihusisha na chama chetu cha UDA, ajihusishe na yale masuala ambayo yako kule Azimio.
Ilikuwa
Azimio hawana azimio la ni nani ambaye atakuwa mgombea mwenza kwenye kiti cha urais. Hawajui hata njia watakayoipita.
Nafikiri
Wakija hapa Nairobi, Nairobi wanawagandamiza
sasa hiyo ameenda nje kabisa.
Kiarie tutakuja
Ameenda
wagombeaji
hapo kwa mgombea.
nje.
ambao wamekuwa kwenye kiwanja kwa miaka miwili.
Tutakuwa taenda hapo bana. Hiyo sasa hiyo amepotea
Lakini nilitaka
Namwambia Nairobi vile ilivyo.
kabisa hiyo.
kujibu ya Kipipiri kwa sababu nilisimamia
Nipe nafasi, nipe nafasi nimweleze.
Kwa mgombea mwenza tunakuja hapo.
Hiyo
Wacha
Nipe
tunakuja hapo bwana.
tusikize.
nafasi Tindi.
We jibu nomination, we jibu nomination.
Nilitulia ukaongea. Nilitulia ukaongea. Wacha nikueleze.
Maneno ya mgombea kiti wachana nayo.
Tulia.
Wewe jibu nomination kwanza.
Tulia nikuambie, mimi ni mkaaji wa Nairobi. Nakuambia yale mashida mnayo hapa Nairobi hamyawezi. Wacheni kumuona Johnson Sakaja na Margaret Wanjiru. Julizeni mtafanya vipi. Tim Wanyonyi aliahidiwa atakuwa mgombeaji wa kiti cha gavana Nairobi mwaka wake wa kwanza wa kuchaguliwa mwaka wa 2018.
It is the same thing yenye Margaret Wanjiru alikuwa ameahidiwa na Deputy President.
Akaahidiwa. Bwana Ngatia ametumia hela mamilioni kufanya
Margaret Wanjiru alikuwa ameahidiwa.
Tutakuja hapo, tutakuja
campaign. Dakika ya mwisho
The same tu.
Kiarie.
wameitwa pale Ikuluni, wameletewa mtu ambaye ametolewa kwa
Kiarie, wacha tuangazie swala zima la
Hapana.
ofisi, wameambiwa wewe ondoka kwa
Kiarie tutakuja.
Hapana.
kiwanja, huyu ndio atakuwa mgombeaji
Hiyo
Kiarie tunakuja hapo.
wa ugavana.
Nataka ajibu.
Kwa hivyo Bwana Tindi Mwale ajihusishe na mambo ya Azimio,
ajibu la Kipipiri.
Sawa,
hakuna.
ya UDA haya.
Ulisimamia Kipipiri, wacha ajibu Kipipiri.
Ulisimamia Kipipiri, kulikuendaje?
Wacha nije kwanza Kipipiri, na although tena
Kiarie tutakuja hapo kwa Nairobi baada ya muda usio kwa mrefu.
nilikuwa nimesimamia uchaguzi wa Kipipiri, na kwanza niseme kidogo nilikuwa na what you call vested interest kidogo, kwa sababu yule mwenzangu ambaye alikatazwa kusimama ni architect wangu, chumba changu sasa hivi ambacho mimi naishi, yeye ndiye alichora.
Naam.
Kwa hivyo nilikuwa kidogo interest, lakini yeye ndiye aliambiwa asisimame. Kwa nini? Kwa sababu wakati scientific opinion poll ilifanywa, yeye mwenyewe kwanza, yeye huishi Tanzania, alikuja 2 weeks towards the nomination, alafu akaweka makaratasi akasema anataka nomination, wakati kuna mama amekuwa akiahidiwa for 2 years na amekuwa akikampaign, akakuja 2 weeks, percentage ilikuwa inaonyesha ako 0.5%. Hiyo ndio nilisema kwamba hizi scientific polls, vile tu mwenzangu amesema, zilikuta wengine off guard. Sasa yeye na supporters wake 20 alikuja mahali tulikuwa tunafungua boxes za ballot boxes, akaleta fujo, akasema kwamba lazima tuende mchujo, lakini hata tungeenda mchujo hajulikani beyond mahali yeye mwenyewe utoka. Kwa hivyo yeye alikuwa amekatazwa. Tofauti ya chama cha UDA na vingine ni kwamba sisi huketi chini, hakuna wa kupoteza. Sisi hatusemi ya kwamba go to hell. Nairobi tuliketi chini, tukaambiwa wewe opinions zinaonyesha Margaret huwezi kuwa governor, kidogo zinakuonyesha uko 3%, kubali uingie Senate. Akakubali, anapewa option. Si hatusemi ya kwamba go to hell, ya kwamba kama sasa hivi ngoja tu hiyo Nyandarua tu ambayo nimetaja, utaona governor Kimemia akiambiwa leo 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 go to hell, watapea Sicily. Lakini sisi tunatafuta solution. Wengine kama unakosa, kama huyo Jasper mwenzangu ambaye alikuwa hapa jana, mimi ndio nilimuingiza siasa, alikuwa kwa ofisi yangu nikimpeleka kwa naibu wa rais. Na wakati niliketi naye nilimweleza, boss, umekuja umechelewa kidogo. Opinions zilikuwa zinaonyesha kwa about 6%. Akaitwa akaambiwa sasa tukienda nomination utashindwa tu because historia imeonyesha kutoka Juja ile opinion ndio inatoka. Kaambiwa sasa wewe kubali tu kwa presidential team na ukuwe nominated MP. Lakini kila mwanasiasa uamini supporters wake 20 wanaweza mpitisha, na ni 20 tu. Akatoka akasema, oh, say it's not fair, oh, wacha niende independent. The same thing na Jango. Jango mwenyewe alijiconfuse. Aliingia UDA, akaonelea kidogo anaweza poteza kwa mchujo, akarudi akaenda Jubilee, akaona hapana hapana hapana, hii ni ngumu, akaenda independent, akaona yeye, akasikia kwamba kuna speaker anakuja Ndishu kwa chama, akarudi tena UDA.
Sasa aka confuse supporters. Uli expect achaguliwe namna gani?
Alisema kwamba labda pengine tuenda mapumziko, nitakwambia kwamba katika malalamishi naona kwamba hata katika ile majina yake, jina ambalo kwa lilitoa kwa chama ambalo liwe katika karatasi
Najua hilo.
Alikuwekwa.
lilikuwa tofauti. Kwanza, lalamishi la kwanza. Pili, anasema ana kanda za video ambazo zilionyesha wazi kwamba hata mwenyewe akienda kupiga kura jina lake kwa lishawekwa laini kwamba amepiga kura wakati hajapiga kura. Na nikamuuliza kama una ushahidi mbona upeleka, akasema ile bodi iliyokule inayotatua matatizo ya chama haitanisaidia kwa sababu wale washachagua kiongozi. Yalikuwa ni maoni yake. Najua Silvanus unashtuka, yalikuwa maoni yake.
Bodi ya chama gani?
Tutarudi baada ya muda sio kwa mrefu.
Bodi ya chama gani?
Tutarudi baada ya muda sio kwa mrefu kule kwa UDA ile ule mzozo unaozungumzia, naangalia mizozo ya chama hakuwa na hiari.
Bodi ya chama ya UDA ama chama gani? Okay. Bodi ya chama cha UDA. Okay.
Mtazamaji, tupunge unyunyu kidogo, tutarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.